Umeitazama filamu hii, una kipi cha kuzungumza baada ya kuitazama?
Kitu nachoweza kusema ni kwamba movie ni nzuri sana, story ni nzuri, nilichokuwa nakitegemea ndicho nilichokiona kikweli. Anti amefanya kazi nzuri sana na amesaidia kwa namna moja au nyingine kukuza Bongo Movie, kwa sababu kwa unaona tumekusanyika hapa wengi kwa ajili ya Bongo Movie, kwa unaona kwamba watu wanatupenda bado, wanatuhitaji. Sema tu sisi labda tulikata tamaa, kwa tuamke tufanye kazi. Kazi nzuri watu watajazana kama hivi.
Okay, leo mmekuja hapa kumsupport Aunty, lakini nilikuwa naangalia katika list ya wasanii ambao mmefika hapa, nimeona wanawake ndio wengi kuliko wanaume. Tatizo nini?
Sijajua tatizo ni nini kwa wanaume, lakini nahisi wanawake sasa hivi tumeacha utoto pembeni, tumeacha mabifu ya kijinga pembeni na chuki ya pembeni, tumeamua kufanya kazi kwa pamoja. Yes, kuweka tofauti zetu pembeni na kuinua tasnia, kwa sababu naamini movie bila mwanamke bwana hamna movie. Wacheze wanaume movie wenyewe kama watu wataangalia wanaume peke yao, lazima muweke mwanamke. Kwa hiyo tukaona sisi kwanza wenye nguvu katika tasnia, tuungane, tusapotiane, tuweze kuinua tasnia yetu.
Okay, baada ya kuangalia short film, unafikiri labda kuna imeongeza nini katika industry especially?
Imeongeza chachandu na kwanza imesaidia kuona nguvu ya watu na watu wanatuchukuliaje sasa hivi. Watu wengine ambao sio hata waigizaji wamesikia tu kama kuna uzinduzi wameweza kufika. Kwa hiyo imetupa moyo kwamba watu bado wanatuhitaji, kwa hiyo inatupa nguvu ya kufanya kazi kwa bidii sasa hivi, ni kutolala.
Okay, leo Aunty kafanya premiere hapa. Nataka kujua wewe project zako vipi? Una plan ya kuja kufanya vitu kama hivyo wewe kama Shamsa?
Of course yes, hiyo movie yetu ambayo nimekuambia nimecheza na Gabo tutaizindua, lakini sijajua location kama itakuwa ni hapa au sehemu gani, lakini tunaizindua.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.